Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Tuambie kwanza raha za kuvaa medali kama hiyo, maana naona unaitambishia hapo.
Bwana, natamba nayo mjini, sijaivua toka nimeivaa jana.
Eh?
Hey, bwana, mambo mazuri ya medali.
Neno lako kwa wale wote ambao hawana medali kama hiyo.
Ndugu zangu kina Mkeenge, poleni sana. Kuvaa medali ni raha, jitahidini muweze kuvaa medali na nyie, lakini sijui lini mtavaa kwa sababu uwepo wa Yanga hauwezi kuwapa nyie nafasi mkavaa medali. Lakini kiujumla ni jambo zuri kwa mpira wetu wa Tanzania. Tumeona mabadiliko, tumeona mpira wetu ukizidi kuimarika. Tumekuwa na mafanikio katika mchezo wetu wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Yanga kushinda taji hili mfululizo. Msimu huu tumekuwa na mafanikio makubwa, mataji matano ya ndani. Ni jambo zuri na kubwa sana, tunastahili kujivunia na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Secret behind ya mafanikio haya Vice ni nini? Manake mmeweza kufanikiwa kama ambavyo unasema mataji matano mkononi, sio jambo rahisi, manake huenda kuna timu hata kombe moja haijafanikiwa kupata.
Ni nidhamu na kujitoa katika kuhakikisha unalitekeleza lile ambalo unaliamini na kulisimamia, pasi na kuyumba, pasi na kutoka kwenye ile njia ambayo unadhani ni sahihi katika kulitekeleza lile ambalo lina manufaa. Ndicho ambacho kimekuwa kikitusaidia sisi. Tumekuwa katika kipindi cha kutengeneza timu yetu, tumetengeneza, tumepata mafanikio, lakini bado hatujaishia hapa, tunazidi kuendelea kutengeneza timu yetu. Mafanikio haya tunayoyapata ndani Tanzania hayatoshi. Tunataka twende tupate mafanikio zaidi ya haya ambayo tunayapata hapa nyumbani, hasa katika anga za kimataifa.
Ndio. Vice, tuibie siri, manake tunaambiwa bwana Rais Hussein Mwinyi amewapatia kiasi taslim milioni 100. Mnajisikiaje nyinyi kama club kama Young Africans, Rais kuweza kuheshimu mchango wenu na kutoa zawadi kwenu?
Asubuhi ya leo tulipata mwaliko wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenda kumkabidhi makombe pamoja na medali ya ubingwa huu wa kombe la CRDB Federation Cup, na yeye kama sehemu yake ya kuonesha furaha ya klabu hii ya Yanga kushinda kombe hili ndani ya visiwa vya Zanzibar, ni kweli ametuzawadia shilingi milioni 100 fedha taslim kama sehemu yake na yeye ya kuipa zawadi Yanga kutokana na mafanikio haya ambayo tumeyapata. Na kwa niaba ya Young Africans tulimshukuru kupitia rais wetu wa Yanga, alimshukuru, lakini na mimi kupitia vyombo vya habari pia niongeze shukrani hizi kwake Dr. Hussein Mwinyi kwa kutupatia zawadi hii, lakini kwa kutukaribisha kwenda Ikulu. Ikulu ni mahali sio kila mtu anakwenda, lakini kwenda Ikulu kukabidhi makombe ni mahali patakatifu.
Ni mahali patakatifu.
Ikulu sio kila mtu anakwenda, na kupewa mwaliko mkapeleke makombe, sio kila mtu anapata makombe ya kupeleka Ikulu.
Ndio. Bwana, kuna video moja ya zamani sana ambayo imevuta hisia ya watu wengi. Ulikuwa unazungumza na ile Yanga sisi ambayo tumeipa jina Yanga ya Bakuli. Kwa unazungumza na wachezaji waliokuwepo kipindi kile ukiwatia motisha. Watu wengi bwana imewagusa hisia zao. Wewe unakoitazama ile video, kitu gani ambacho unaikumbuka ukiangalia Yanga ile mpaka Yanga hii ambayo sasa hivi inaweza kuweka mafanikio makubwa barani Afrika kufika mpaka fainali?
Inanipa hamasa zaidi na kiu zaidi ya kuiona klabu yangu ya Young Africans inazidi kwenda mbele, lakini isiweze kurudi kule tulikokuwa. Inanipa hasira zaidi, inanipa hamu ya kuendelea kujitoa kuitumikia klabu ya Young Africans izidi kuwa na mafanikio ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asilimia kubwa ya mashindano yote ambayo mmeshiriki msimu huu ya ndani mmebeba ubingwa.
Ndio bwana.
Hii ina maana gani kwenu?
Ni matunda ya uwekezaji ambao tumeufanya, matunda ya kuweka nguvu, akili na focus yetu katika kuhakikisha Yanga inakuwa bora. Tunawashukuru wadhamini wetu wote ambao tumekuwa nao, lakini kwa kipekee nimshukuru Ghalib Said Mohamed Said ambaye ndio amekuwa chachu ya kutupa nguvu hii ya kupata mafanikio haya ambayo tumekuwa tukiyapata.
Hongera sana.
Asanteni sana.
Uongozi wa Young Africans ndio uongozi bora kwenye msimu huu, inaweza ikawa ni sahihi?
Uongozi wa Young Africans ndio uongozi unaojua boli hapa Tanzania.
Ah? Njoo njoo.